Mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika na zile nyongeza katika mechi ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup jana katika dimba la Azam Complex ni kule Chamazi, ambapo aliweza kukutana timu mbili, mojawapo ni bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara mara mbili mfululizo, huyu ni Yanga Sports Club, lakini timu nyingine ni timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza, ambapo kwa hivi sasa ligi hiyo imeweza kupewa hadhi huku kwa hivi sasa ikiitwa ni NBC Championship League, ikitoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Hawa ni timu ya kutoka kule mkoani Kilimanjaro, mafani hawa jeshi la polisi wakijiita ni Polisi Tanzania FC, ambapo jana kabla ya mchezo waliweza kuchimba mkwara mzito wakisema ni bora wangedeka tu, lakini tukikutana nao kwa maana tutawatupia rumande mpaka Jumamosi, kwa maana wakiweza kuwatambia Young Africans, ikimaanisha ama kwa wanasayansi na watu wa soka wakisema kwamba walikuwa wanajaribu kuwatoa Young Africans mchezoni, lakini katika mchezo huo kulikuwepo na matarajio makubwa, huenda Polisi Tanzania labda angemfunga Young Africans ama Young Africans basi angemfunga Polisi Tanzania, lakini kwa wale walivyoamini kwamba Young Africans anaweza kumfunga Polisi Tanzania, basi utabiri wao ulienda sawia sako kwa bako, na mpaka dakika 90 zinatamatika na zile za kuongezwa 4, Young Africans iliweza kuibuka na mnara mwingine tena, wakiumisi kwa muda mrefu mashabiki wa Young Africans katika ligi kuu. Lakini kwa upande wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup wakaweza kusimamisha kwa mara ya kwanza mnara huo mbele ya timu kutoka kule mkoani Kilimanjaro. Hawa ni Polisi Tanzania. Na kwa upande wa magoli yote Young Africans yalifungwa na Joseph Guede akiweza kufunga magoli mawili, lakini pia Shekhani akaweza kuelekea Young Africans, lakini na Faridi Musa akaja akaiandikia Young Africans, lakini pia na Clement Mzize. Wote hawa ni moja kati ya sehemu magoli ya Young Africans yale magoli 5-0. Lakini mara baada ya dakika 90 kutamatika, kubwa story mitandaoni ni juu ya swala zima la ubora wa Augustine Okrah, lakini pia na mfungaji wa magoli mawili aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Huyu ni mchezaji kutoka kule Ivory Coast, ni Joseph Guede aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili, lakini tangu asajiliwe na Young Africans, ukiachia mechi ambazo ameweza kupata nafasi kucheza mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, hakubahatika kufunga hata goli moja, lakini siku ya jana ndo tunasema ameweza kujisafisha akifungua akaunti yake ya magoli katika michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mechi ilitamatika akihusika katika moja ya magoli matano, yeye aliweza kufunga magoli mawili, yote ni ya vichwa. Lakini mara baada ya dakika 60 kutamatika, mchambuzi kutoka Wasafi FM GeorgeJob yeye aliweza kuja na mtazamo wake tofauti kwa kusema kwamba huu ndo muda sahihi ama muda sahihi wa Joseph Guede kujitetea yeye kuliko watu kukutetea na kukusaidia kujitetea, lakini ni wakati wake wa kujitetea. Lakini akaweza kutoa rai nyingine kusema kwamba watu wasijimalize kwa yale magoli mawili ya Joseph Guede kwa siku ya jana. Lakini pia Young Africans ikumbuka kuwa Jumamosi wana mechi ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya CR Belouizdad, lakini yeye kwa mengi zaidi GeorgeJob kutoka Wasafi FM akifunguka mengi zaidi, lakini imeweza kumnukuu moja kati ya maneno ambayo ameweza kuyasema kwamba ni wakati sahihi wa Joseph Guede kujitetea, lakini pia mashabiki wa Young Africans wasijimalize kwa yale magoli mawili ya jana, kwa maana wasimalize maneno, kwa maana imani ya Joseph Guede katika mechi zinazofuata, kwa maana klabu bingwa barani Afrika na mechi zote za ligi kuu na michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup, yeye kwake yeye amesema uchambuzi wake ni kwamba ni asilimia 50/50, lakini mengi zaidi huyo hapa GeorgeJob kutoka Wasafi FM akiweza kufunguka zaidi mara baada ya kutoa tathmini kwa kile ambacho kimeweza kufanyika hapo jana. Stori kubwa ni kuhusiana na Augustine Okrah Magic, alikuwepo mchezaji wa zamani wa Simba, winga huyo, lakini sasa hivi yuko Young Africans na mshambuliaji kutoka kule taifa la Ivory Coast aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili ndani ya klabu ya Young Africans. Huyu si mwingine ni Joseph Guede. Lakini nikusii nenda kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok ni follow, napatikana kwa jina moja la Official Moto Msemaji, lakini pia kule Instagram tu follow, tunapatikana kwa jina moja la Mashisho Score TV, na kuachia msikilize kwa makini zaidi akiweza kufunguka zaidi GeorgeJob kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea hapo siku ya jana. Mnara 5G magoli mawili akifunga Joseph Guede, lakini pia magoli yote mawili ni assist kutoka kwa Augustine Okrah.
Mengi kuhusu jana ni goli za Guede na assist za Okrah. Bwana we. Yani hiyo ndo nadhani ndo imekuwa main topic kuliko hata tano zenyewe. Kwa sababu tano Chamazi zishazoeleka sasa pale. Ukienda vibaya tano. Ushanielewa?
Wanafunga tano kuliko hata wenye uwanja wao. Pale.
Ubora nao ni kitu ambacho kinachangia. Sasa hoja yangu Ni kwamba nilikuwa najaribu kukumbusha watu au kushauri wasijimalize sana kwa kina Guede kwa ajili ya goli za jana, japo ni haki yao kumfurahia kwa sababu ni mshambuliaji wao.
Ndio.
Sijui kama naeleweka nikisema hivyo eh?
Wasijimalize sana.
Yani ni haki yao kumfurahia kwa sababu ni mshambuliaji wao, na it's a good thing mashabiki kufurahia na kumpa hiyo support kwa sababu hiki ndo kipindi ambacho Guede labda alikuwa anawahitaji zaidi mashabiki wa Yanga kuliko wakati wowote.
Ni kweli.
Wampe hiyo confidence kwa sababu yeye ni mgeni naye amefunga, ndio maana umeona hata ushangiliaji wake jana kwamba nimetoa nuksi sasa. From here sasa matarajio ya watu yataanza kuwa makubwa, kwamba watu wataanza kutaraji kwamba bana, kila mechi utakaokuwa umeingia pale tuwekee goli, umeelewa?
Bwana Guede
Wataanza mchezo dhidi ya Belouizdad, sio mbali, Jumamosi tu hapo.
Na ikitokea kwenye Belouizdad Bwana Guede kaingia kambani,
Of course atakuendelea kucement ile imani ya watu. Unajua mpaka sasa hivi kuna mgawanyiko wa 50 kwa 50.
ndio.
Kwenye imani juu yake kwamba wengine tumpe muda kidogo, wengine mbona mapema, wengine tangu mechi ya kwanza tu ya pili wakati tayari maneno yameshaanza, unajua
Wale wasiokuwa na subra.
Lakini wapo watu wa ndani ambao actually mimi nilikuwa nimejaribu kufuatilia, wanasema kwamba akipata muda atakuwa ni mchezaji mzuri, lakini sasa huwezi kusema maneno tupu na wala huwezi kuwashawishi watu kwa maneno na huwezi kumtetea milele. Of course kuna wakati ambao yeye mwenyewe lazima ajitetee. Kwa hiyo inawezekana hamna kingine.
Na kujitetea ni kufunga.
Kwa hiyo jana yeye ndo kaanza utetezi wake rasmi sasa.
Ndio.
Yaani kazi ya kujitetea yeye mwenyewe, sio kutetewa, yani kujitetea yeye mwenyewe.
Kaianza.
Na hamna kitu kizuri kama mchezaji ujitetee mwenyewe kuliko kutetewa. Na muda mwingine inaweza ukawalazimu watu watumie nguvu kubwa sana kukutetea. Kwa from there nadhani yeye sasa Guede watu watakuwa wanaangalia nini cha kukitarajia kutoka kwake, na matarajio ya watu yatakuwa ni makubwa sasa, kwamba bana, jana umepiga mbili, sasa tunataka tuanze kuona zile hata moja moja, mbili mbili, vyovyote itakavyowezekana, lakini goli zinatakiwa kutokea sasa na kuendelea kwa bwana Joseph.
Makubwa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.